Ulinzi wa ndoa yako ni ile siri iliyotumika kuwafananisha au kuwaoanisha na kusema kwa jinsi hii hakika mmefanana, kwa siri hii hakika mmeoana, na kufanya hiyo siri iliyowaunganisha, iliyowaoanisha, iliyowafananisha ndio ulio ulinzi wa ndoa yako. Na huyu ni Andygunyu, ninazungumza kuhusu ndoa sehemu ya pili. Bila shaka popote pale ulipo, upo kwa kuwa umefanana au umeoana na hapo. Na ulinzi wa kuoana na hapo, ulinzi wa ndoa yako wewe ni siri inayokufananisha kwamba wewe umeoana na hapo. Ni siri iliyotumika kukufananisha kwamba wewe umefanana na hapo ulipo, na huyo mume, na huyo mke, na huyo mzazi, na huyo mtoto, na hizo fedha, mali, wanyama, dunia, taifa, mbingu, ulimwengu, na uwepo wa chochote popote pale kilipo. Ile siri ambayo iliyotumika kukufananisha na kukuona kwamba hakika kwa hiyo siri hapo wewe umefaana na ulipo, umeoana na huyo mume, umeoana na huyo mke, umeoana na taifa, umeoana na kabila lako, umeoana na dini, umeoana na uwepo wa chochote kwa jinsi ya muonekano wake. Siri ya ndoa ndio ulio mpaka wa ndoa, ndio iliyo ngome ya ndoa yako ambayo inayozuia chochote kile kisiweze kuingia wala kuivunja ngome yako, ngome ya ndoa yako, na kufanya mwingine asiye wa ngome yako, asiye ndani ya uwepo wako, asiye ndani ya ndoa yako kupata kutumia au kuchukua au kuingia katika ndoa yako.
Ndio, ndoa inalindwa. Kufanana, kuoana kunalindwa. Mume, mke, mali, fedha, chochote kile katika uwepo wake kinalindwa ili kiendelee kufanana, kuoana na wewe tu. Ulinzi wa ndoa yako, ndoa ya mke na mume, ndoa ya wazazi, ndoa ya kitaifa, ndoa ya mali, ndoa ya uwepo wowote popote pale kilipo. Kwa kuwa ili popote uwepo ni lazima uwe na ndoa napo, ikimaanisha umefanana na hapo, umeoana na hapo. Na ulinzi wa kuoana na hapo ndiyo ninayokwambia ni hiyo siri iliyotumika kukuoanisha au kukufananisha. Mfano mdogo, upo kazini kwako hapo, umeoana na kazini kwako hapo, sawasawa na siri iliyokuoanisha, iliyokufananisha na hapo, iliyotumika kukuoanisha na hapo. Ni hicho cheti chako, ni huu ujuzi wako ndio uliotumika kukufananisha na hapo ulipo, kukuoanisha na hapo ulipo, kuwa na ndoa na hapo ulipo, na kufanya huo ujuzi wako, hicho cheti chako kuwa ndio siri au ulinzi wa ndoa yako na kazi yako hiyo. Kwingine ni pete hiyo, kwamba pete ndiyo iliyotumika kuwafananisha kwamba mume na wewe na huyo mke wameoana. Popote unapopita, wakitazama pete wanajua umeoana, na kufanya hiyo siri iliyotumika kuwa ndio ulinzi wa ndoa, kimaanisha kwamba pete hiyo ndiyo kuwa ni ulinzi wa ndoa yako. Ndivyo ilivyo katika kuwa na ndoa na wazazi, taifa lako, kwamba ni nini, ni siri ipi Iliyotumika kukufananisha au kuwaoanisha, kukuoanisha wewe na taifa lako ni wazazi au ni cheti hicho ulicho nacho cha utambulisho wa taifa au ni nini? Hicho kilichotumika kukuoanisha na taifa, kukuoanisha na fedha, kukuoanisha na mali, mashamba, utajiri, mafanikio, uwepo wa chochote cha jinsi cha pumziko lako. Hicho ndicho ulinzi wa kuoana kwako, ikimaanisha ya ndoa yako. Unaweza ukawa unapata mume anaondoka, kwa kuwa ile siri iliyotumika kuwaunganisha imevunjika. Unapata fedha zinapotea, unapata ofisi inaharibika, hupati wateja. Chochote kile unachokikamata kinavurugika. Hiyo ni kutokana na siri iliyotumika kuwaunganisha au kuwaoanisha. Ikiwa umeoanishwa kwa pete, usiache pete hata siku moja. Ukiwa umeoanishwa kwa cheti, ujuzi, usiwache wa ujuzi. Ukiwa umeoanishwa kwa maarifa, kwa wazazi, kwa kitu chochote kile, iwe ni ishara, iwe ni alama, hicho kitu ndio ulinzi wa kufanana na mali hizo, taifa hilo, mafanikio hayo, kwa kuwa hicho ndiyo siri pekee iliyokamatia ndoa yako, kuoana kwako na huyo mume, huyo mke, taifa, familia, ukoo, kabila, dini, dhehebu, mbingu, dunia, mali, almasi, dhahabu, kila kitu kilichopo. Hiyo siri ndio ngome. Ikiwa umefananishwa kwa njia ya jina, basi hilo jina ndio lililo siri, ndio ulinzi wako. Na vyote viendelee kuwepo. Ni lazima ulitunze jina hilo, utembee na jina hilo.
Na ulinzi ni hiyo siri. Ukiweza kuitunza siri hiyo, hakika hakuna kinachokuacha wala hakuna wa kuchukua kitu chochote ulipo. Katika ndoa yako, katika chochote ulichonacho cha kufaana na wewe. Kufanana ulinzi wa ndoa yako. Umepewa ulinzi ni pete, umeiacha pete, nategemea ndoa yako itakuwa vipi? Umepewa ulinzi ni mahali ulizotoa. Umepewa ulinzi ni wazazi wako. Umepewa ulinzi ni taifa lako lililowafananisha au kuwaoanisha, ni dini, ni dhehebu, ni kabila, ni taifa ndio lililotumika kuwaunganisha. Nini kitatokea unapouacha ulinzi wako, unapoiacha siri yako? Kwani unapoiacha siri yako tu, ngome hiyo imevunjika. Iko wazi na inaingiliwa. Na bila shaka kumekuwa na kila aina ya siri ambayo imewaunganisha, imewafananisha. Ni pete, ni madhabahu, ni neno, ni jina, ni viungo vya mwili wako, ni sauti yako, ni muonekano wako, ni jinsi hivyo ulivyo. Hiyo ni siri ambayo imetumika kukuunganisha, kukuoanisha, na hiyo ndio siri yako na kufanya ili ndoa yako isivunjike. Ni lazima uwe na siri moja ambayo kamwe hauwezi kuiacha na kamwe haitavunja ile mbinu iliyowaunganisha, ikimaanisha vyovyote vile utakavyofanya isiwe siri yako imewekwa wazi, isiwe umevunja au siri yako imewekwa wazi, bali popote pale kubaki katika siri na ngome isiyovunjika ya ndoa yako. Kama ni ndoa ya viungo vyako, hata mke wako, mtoto wako, mume wako hawezi kuijua siri hiyo ambayo imetumika kukuoanisha wewe na viungo vyako, kuoanisha kiungo hichi na kiungo hichi. Basi leo Kupa siri ya ndoa yako, ulinzi wa ndoa yako, kwa jinsi wewe ulivyooanishwa, unavyofananishwa, nilivyokuoanisha wewe na mali zako, wewe na fedha zako, wewe na mume wako, wewe na mke wako, wewe na taifa lako, wewe na kijiji chako, wewe na chochote popote pale kilipo, tena pasipo kuchukuliwa wala kuibiwa wala ngome hiyo kutokuvunjika. Ndio ambayo siri ya ndoa yako iliyotumika kukuoanisha na hapo popote ulipo ni huo uwepo wako. Narudia, siri ya ndoa yako iliyokuoanisha, iliyotumika kukuoanisha wewe na mke huyo, wewe na mume huyo, wewe na taifa hilo, wewe na kijiji hicho, wewe na ukoo huo, wewe na chochote kile popote pale kilipo, si kingine ila ni huo uwepo wako. Uwepo ndio ulio siri ya ndoa yako, ikimaanisha kwa uwepo wako huo unatosha, ndoa yako haitaingiliwa, hakuna chochote kitachukuliwa katika ndoa, hakuna wa kuvunja ngome yako, iwe ni ndoa ya mwili wako, hata mumeo, mkeo hatavunja ngome ambayo inakufanya ukawa mwanamke, ukaitwa mwanamume, ukaitwa mwili, ukawa na mwonekano huo, hayupo ataivunja. Popote pale ulipo, umepokea ulinzi wa ndoa yako, umepokea ulinzi wa ndoa yako, ndoa ya mume na mke huyo, ndoa ya utajiri, ndoa ya mafanikio, ndoa ya uzima, ndoa ya muujiza, ndoa ya popote pale ulipo, katika jinsi ya chochote kile ulicho nacho, ndoa ya taifa lako, ndoa na familia yako, ndoa na uzao wako, ndoa na familia yako, ndoa na kijiji chako, ndoa na dunia, ndoa na mbingu, ndoa na Mungu wako, ndoa na kila chochote kilichopo kwa kuonekana kwake, hakuna wa kuvunja au kuchukua chochote kilicho katika ndoa yako. Umepokea ulinzi wa kindoa, umepokea ulinzi wa mali zako, umepokea ulinzi wa familia yako, umepokea ulinzi wa uzao wako, umepokea ulinzi wa mume, mke, mafanikio, utajiri, kila chochote kilicho nacho umepokea ulinzi wa hicho. Kwa kuwa ili chochote uwe nacho, ili chochote kiwe chako, ni lazima uwe umefaana au umeoana nacho, na umeoana sawasawa na ile siri iliyotumika kukuoanisha. Na leo hii umeoana na mume wako, mke huyo, familia hiyo, taifa hilo, kijiji hicho, fedha, mali, ofisi hiyo, chochote popote pale kilipo, Umeoana napo si siku moja, bali milele yote. Umeoana napo si siku moja, muda mchache, bali milele yote. Pakustareheshe, pakufurahishe, pasipo kujalisha uko wapi. Kwani sasa ulinzi ni huo uwepo wako, pasipo kujalisha uko wapi na ofisi yako iko wapi, upo wapi na fedha zako ziko wapi, kwa kuwa popote ulipo na chochote kilicho chako kitakuwa hapo ulipo. Ndoa, ulinzi wa ndoa yako, wa mume wako, mke wako, familia yako, ndoa yako, uzao wako, wa chochote kile ulicho nacho, usijali, ni katika uwepo wako tu unatosha. Na hata sasa nimeachilia ulinzi wa familia yako, nimeachilia ulinzi wa chochote kile unachokifanya. Popote pale unapofanya utafanikiwa, na chochote kile kilichopo, kwa kuwa umefaana nacho, umeoana nacho, kitatenda yote kukusaidia, kukupumzisha wewe uendelee kuwepo, kukustarehesha, kuistarehesha ndoa yako kwa jinsi hii ya jinsi ulivyofanana, mbinu iliyotumika kukufananisha, kukuoanisha ni mbinu ya uwepo wako. Siri iliyotumika kukuoanisha ni huo uwepo wako, na kamwe haitavunjika ndoa yako wala kutoweka chochote kilicho katika ndoa yako, ila kuifanikisha ndoa yako. Umepokea pumziko la ndoa yako, umepokea ulinzi wa ndoa yako, umepokea ulinzi wa kuoana kwako popote pale ulipo, na chochote kile kilicho chako pasipo kuguswa, kuchukuliwa, kuvunjwa au kufanywa chochote, ila chochote kitakachofika hapo ni kukutumikia na kukusaidia, kuipumzisha, kuistarehesha ndoa yako. Basi leo hii inaishia sehemu hii ya pili. Usikose sehemu zinazofuata za somo linalohusu ndoa na masomo mengine katika ukurasa wa YouTube kwa jina la Andygunyu. Umepokea ulinzi wa ndoa yako katika pumziko au starehesho la kuishi kwako, na limekuwa kwako.